Mtuachie kidogo because nimesema sisi area hii ni yetu. Kama hatusaidiwi kutoka the other side, wacha tulime mtu kidogo ndio akubali tuelewane. Lakini hiyo sasa iwe ni jukumu ya nani? Iwe ni jukumu ya nani? Wewe sitaki uingie kwa hii msitu ukisema ati serikali imekutupa. Wewe ukiingia huko, tafadhali, hatutaki kupoteza wengine zaidi. Ukaambiwa unaenda kotini kisiri, ati mwenye amekuwa ameaccuse wewe huwezi ambiwa. We can give what is called witness protection. Lakini tafadhali wachia serikali ifanye kazi yake. Wewe tulia, eleza kile unajua. Tumeambiwa hapa kuna watu wanatoroa sehemu mbalimbali, Morans ambao wanaletwa. Tungetaka tujue hao ni akina nani. Hiyo si jambo la kujadiliana.
Kwa hivyo tumesema, na pia nimezungumza na county commissioner, hawa watoto watatu ambao wamekufa, that is a murder. Tunaelewana? Hatuwezi tukasema alikufa na mifugo, sijui ni Masai, sijui ni nani. Binadamu akitolewa uhai kwa kisheria tunasema hiyo ni nini? Ama namna gani? Mnataka tuite nini ingine? Si ndio hiyo? Kwa hivyo kufunguliwe file na wale wote ambao wako na ushahidi ama kama mnajua ni nani alifanya hiyo, mlete hiyo maneno hapa. Aekwe ndani ili tu deal nayo vile sheria inasema. Ama namna gani? So kama mnajua wale wahalifu wawe ni wa kabila gani ama gani na wanatoka wapi, lazima sheria ichukue its rightful action. Manake tusipofanya hivyo itakuwa sasa mambo ya kupigana na kutoa uhai itakuwa tu ni kama mchezo ya kawaida. Leo tunasema watatu wamekufa, kesho wengine wanne, kesho wengine watano.